Nous sommes reconnaissants
Tuko na shukuru
chanter, croire,
vile tuliweza kuimba, kuamini na kuabudu,
adorer et de savoir que ce qu'il a fait
tukiwa kwamba ile alifanya, Ile anafanya naifanya njuu ya milele.
pour l'éternité. Cela a eu lieu pour toi,
Ile ilifanyika juu yako, juu yangu, juu yetu shebote.
pour moi, c'était pour Cela Lieu. Et en ce
Njo kwa maana alifanya ile, na leo mupekee tukuna mashukuru ya mingi na maksanti njuu Bwana alifufuka, ni mujima na mie niko naishi naye.
car il a Je vis et vous vivrez.
Njo alisema Niko naishi na mwa mutaishi vile vile.
Ce jour est le plus grand jour
Ile shiku njo ilikuwa shiku mkubwa mwa habari ya wokovu ya Mungu wetu.
de notre Dieu. Si
Kama Kristo
était crucifié et enseveli,
balimuua, banamujika, lakini ashikufufuke, kama ukombozi yetu ainako.
résurrection, l'œuvre de rédemption
Lakini kwa ufufuko kazi ya ukombozi ilikamilishwa.
et nous savons qu'il est
Njo kwa maana tunayua kusema alisha kufufuka.
Le premier et que nous
Wa kwanza na shei tutafufuka vile vile.
Oui, nous sommes déjà passés de la mort à la vie ou à travers elle.
Ndio. Tunaisha kutoka kulufu Tuku kubujima kupitia ye.
Nous regardons en effet ce monde voyons que la parole de Dieu s'accomplit de toutes les
Tukunaangalia hii dunia na macho wazi, tukunaona vile sauti ya Mungu iko natimiza
21 dit
muyote. Luke 21 anasema
dans la perplexité
dunia itakuwa muboka,
que les mers gronderont et
ma mitoni itatomboka, bantu abatakuya tena na pakushimamia pa dunia, kutakuwa mamvita, makelele ya mvita,
des famines et des
kutakuwa manjala na mawakati ya bintu kupanda bei, kutetemeka kwa bulongo, makelele, mafujo.
chertés
Ibi bintu byote binongezeka sana mwi nyakati yetu, na Bwana anatuonesha
Quand donc vous verrez ces choses
wakati mutaona ibi bintu byote binaanza kufika, mushimame, mulamushe bichwa yenu, njuu munayua kwamba ukombozi yenu inakaribia. She sabaminifu bale banamini na moyo wote ya kwamba Mungu alituma mtumishi wake nabii njo kulurisha biote pamafwashi yabyo.
Maintenant dans
Tunaamini ya kwamba tukunaishi mkizazi kya mwisho
arrivé et que nous sommes arrivés à la fin de cette dernière génération que Dieu est en train de terminer son œuvre,
na tunafika kumwisho ya hiki kizazi kya mwisho, na Mungu eo namaliza kazi yake.
Participer avec un cœur sincère Dieu fait
Tunapenda tushiriki na moyo ya shobujanja muile Mungu kunafanya hapa sasa.
Des réunions
Njo maana na kifukuzio ile iko natuleta hapa kukusanyika, aina tu njo kushikia sauti ya Mungu, lakini njo kuishikia, kuiamini na kuyacha iyo itumike ndani yetu, juu tuambatane na Mungu na masauti yake, juu Mungu afanye
la parole de pour l'écouter, agir pour que en accord avec Dieu, que Dieu puisse faire ce qui est final.
Ya kweli ya lote.
D'accord, fait que tout
Shebote tunaisha kuichika
Dieu a voulu révéler
asema Mungu alipenda kufunula na alifunula,
ne peut être ajouté
hakuna cha kuongeza kukile Mungu alifunula,
révélé de Dieu, mais rien ne peut non plus être
hakuna tena kingine cha kupunguza.
Et nous sommes tenus devant Dieu
Na she mbele ya Mungu tunashimama
même de croire tout il a dit, révélé.
tuamini mpaka vile alisha kubisema Na mpaka vile alibifunula.
Tant des autres
Wakati ya kuletea mo mawazo yetu na matafsiri yetu iresha kupita, Bwana Mungu anaisha kusema, ni nani ashitashikia?
C'est ce que dit le prophète Amos
Njo kile nabii Amos anasema, Amos 3 verset 8.
3, verset 8. Posons maintenant quelques passages bibliques
Sasa tusome kwa maandiko fulani fulani Ile kunasemako ile shiku ikunetukumbusha ile asubuhi ya Pasaka. Nilipenda nianzie na Psaume, Zaburi 24 verset 7.
Psaume 24.
Psaume 24 verset 7. Milango mufunguke, milango ya milele mufunguke, mufalme wa utukufu ingie. Verset 8. Ni nani ule mfalme wa utukufu? Ni Bwana wa nguvu na wa uwezo, ni Bwana wa uwezo mumakomvi. Verset 9. Milango mufunguke, mufunguke mwe milango ya milele, mufalme wa utukufu ingie. Verset 10. Kumbi mfalme wa utukufu ni nani? Ni Bwana wa majeshi, njo mfalme wa utukufu. Tunayua kusema mfalme wa bafalme aliacha utukufu yake ya kumbingu, alikuya papa dunia, alikombana vita munene kuma vita yote, alipita mu Getsemane njuenda keshie ku Golgota. Bya kweli nyoka alimuluma ku talon, lakini njo yenye fwashi ya mzuri. Mineshaka kuisema inafai kama kuna hekima ya kimungu mbele ya macho, utasema unasumulula, o Mungu uku mkubwa, ulitangulia kutengeneza mambo yote mzuri. Abandike asema pala ataumiza mkono au pala atalumisha mumukulu fwashi mwa hivi, lakini paka mu talon Bwana alishusha tu paka mukulu bule, anaponda kichwa kya nyoka. Haikuhitaji achofeshe shetani, nyoka liluma fwashi ile rifai na kinua kichwa yake balikivinya pale pale tu mara moya ni kukanyanga, na ushindi ya Mungu wetu iliweza kuonekana. Nimisomee verset 14 ya Osée chapitre 13, Romains, Osée 13 verset 14. Hii ni mmoja ya malako ya uwezo kabisa ya Agano la Kale. Mite batoshaka mpali pa bafu, mite bachomonaka lufu. O lufu, uharibifu yako iko wapi? Makao ya bafu, kualabisha kwako kuko wapi? Lakini hii ni masauti ya uwezo. Mwagano la Kale bote balianza kushuka njunjo mwile namuna lufu ilianza kubamba bantu bote na bote balianza kushuka, balianza kushuka, lakini bamingi balishuka na matumaini ya ai ya kusema batafufukaka na balitoka muna Kristo mpaka vile tutaiona. Oh, kuamini kukuna malipo. Mara mingi kuku bantu beko na katala tu kuamini, beko nasema mishione shione kya kushangaisha. Aba batakatifu ba mwagano la Kale eske balionaka bintu mingi? She hatuwezi kuhukumu ile mambo, lakini tunaweza kusema kitu moya: mumoyo wabo, mumaro yabo, wakati balikuwa bajima, balichunga malako ya wokovu ile takuyaka na Masia, na pale wakati abo ilianza kuenea balimuona. Hapa pa dunia achanisho katikati ya baminifu na bashokuamini haikwanze kuonekana, haikwanze kuonekana hivi.
C'est pourquoi le prophète
Sasa njo kwa maana nabii Malaki aliweza kusema,
jour que je
mwile shiku mimi tafanya mutaonaka achanisho katikati ya ule ekunanitumikia na ule ashinitumikiake.
vous verrez celui me sert Malachie 3, 18 et
Ni Malaki 3 verset 18. Na mbele yangu kitabu kya ukumbusho baliandika. Bapendwa, minaluri hapo, inawezekana hatuone yote na macho yetu, lakini kama tunaamini ile Mungu alisema, kumbi shiku itafikaka, saa itafikaka, mule tutaonaka kile tuliamini.
répète, pas toujours si nous croyons ce que Dieu jour vient, Ne nous doit aucune réponse.
Mungu Ashitaji kutujibu hapa sasa. Hapa Bwana kunasema,
Je les rachèterai
mite batoshaka muwezo ya pahali pabafu, mite bachomonaka mulufu. O lufu, uharibifu yako iko wapi? Pahali pabafu, Kuharibishana kwako kuko wapi?
ta destruction. Le Seigneur a engagé le combat,
Bwana alikombana na shetani, Alikombana na lufu na enfer, ashikukombane bule,
la mort et l'enfer. Glorieusement
lakini aliwina na utukufu yote. Amina, haleluya. Alifufuka,
remporté la victoire.
Aliwina lufu, aliwina enfer, aliwina shetani. Na sasa
Glorieuse. Donc, plutôt le glorieux message
ujumbe ya utukufu ni ile kuwina kwake ni kwetu, njuu okovu Ile ya Mungu wetu balitufunuliayo.
révélé. Je les délivrerai
Mite bachomonaka te bakombolaka Muwezo ya pahali pabafu.
des morts. Aujourd'hui, nous pouvons dire
Leo tunaweza kusema inatimizwa.
De l'emprise de la mort, il a libéré.
Mulufu balitosha mu bantu. Kama mwagano la kale, hii mambo yote hii baliandika aseme itafikaka, lakini mwagano jipya ilitimizwa, balishuhudia kusema ni mambo ile ilifanyika,
Futur, le nouveau, elles sont déjà est accompli.
Yote inatimizwa, yote inafanika, ilifika.
Est venu nous a apporté la rédemption.
Bwana alikuya, Alituletea ukombozi.
La deuxième partie, où sont
Verset 14. O lufu, uharibifu yako iko wapi? We ngena, we enfer, makao ya bafu.
En se référant
Na Paulo alisema mzuri mukulinganisha pa kusema pa hii sauti mu 1 Corinthiens 15 verset 55, ushindi yake iko wapi?
parole de
We enfer, lufu, uharibifu yako iko wapi?
C'est soit Dieu qui nous
Oh, kwa Mungu mashukuru ula alitupa ushindi kupitia Yesu Kristo Bwana wetu.
Il ne dit pas donnera
Yashiseme atetupaka ushindi, asema ni kutukunenda, lakini anesha kutupa déjà ushindi. Golgota ilikuwa inesha kufanika, aliweza sasa kuona kazi ya ukombozi vile inatimizwa
la proclamer.
Na kuweza sasa kuitangaza. O lufu, shindano yako iko wapi? Shindano baliitwanga mutalon ya shefu wa bujima, lakini na ile lufu sasa baliimeza kwa bujima, na Bwana wetu Aliwina.
Talon a été englouti la victoire. Croyons-le aujourd'hui fois pour toutes.
Tuyamini leo Mara moja kwa lote na roho yetu yote, ukombozi ilitimizwa.
Il l'a fait.
Mungu aliifanya njuu yako na njuu yangu.
J'ai pu constater
Miliweza kuiangalia na kuionja kusema lufu haiwezi tena, haiwezi kunitetemesha.
que la
Oh, salama kani, hakikisho kani kama unataka kutoka mudunia
de l'autre côté.
Njuu uendele ng'ambo, hakuna kufadhaika, hakuna kutetemeka.
Le chant, le compositeur.
Lakini mpaka vile mwimbaji kunaimba,
Si la paix avec Dieu
kama salama na Mungu inaingia muyangu nafsi, oh, roho yangu iko na shifu na kufurahi.
Que nous pouvons
Njo mwile namuna na she tunaweza kushifu Na kulalamika malalamiko ya furaha.
crier de joie.
27,
Tusome kwa maandiko mu Matthieu 27 verset 50.
du verset 50. Matthieu 27, du verset 50.
Matthieu 27 verset 50.
Jésus poussa de nouveau
Yesu alalamika tena,
et rendit
alalamika nguvu na alikata roho.
Et voici, du temple
Na tazama, pazia ya hekalu ilipasuka vipande mbili kuanzia yulu mpaka chini.
depuis le haut, La terre trembla,
Bulongo bulitetemeka, maibwe ilipasuka.
se Verset 52, les s'ouvrirent, corps des saints qui endormis
Verset 52, matuburi ilifunguka na Bakristu bamingi bale balikuwa bene kulala balifufuka.
Verset 53, sortirent de
Verset 53, balitoka matuburi yabo kisha ufufuko yake, baliingia mu muji takatifu
parurent à
na balionekania bantu mingi.
Mort, où est ton aiguillon?
O lufu, shindano yako iko wapi? We enfer, uwezo kuwina kwako kuko wapi? Mulufu ntebakombolamu. Alikombola, alitosha, alitosha uwezo, alimunyang'anya lufu uwezo yake.
A délivré, il le pouvoir et tout l'Ancien Testament
Na baminifu bote ba mwagano la kale bale balifufuka ufufuko ya kwanza, bote balifufuka kanaye naye balionekania bamingi Mumuji takatifu.
à la première résurrection parut à beaucoup ville. Nous ressusciterons
Tutafufukaka wakati Bwana Yesu Kristo atarudia,
ceux qui
na bale bote bataishi na bale bote batakuwa bajima Mwile wakati batabadilishwa, batageuka.
resteront à ce moment-là. Parole de
Hii ni neno la Mungu na itafika, itatimizwa mpaka vile hakika Bwana alisema.
se fera, le Seigneur l'a dit. De leur
Balitoka mu matuburi yabo kisha ufufuko yake.
ça. Il devait être le premier.
Ye alipashikwa muzaliwa wa kwanza katikati wa wafu.
Il est sorti
Alitoka wa kwanza mulufu, na bote bale balimwamini na bobote balitoka mulufu muhii safari ya ushindi.
suivi les 40 jours
Kisha ile mashiku 40 Bwana wetu alienda kuingia mutukufu na bake bamwaga, na baminifu ba mwagano la kale.
Et le psalmiste a Psaume 24, verset
Na huyu Saburi inasema Psalm 24 verset 9 jole tulisoma, mwe milango ya zamani mufunguke, mwache mfalme ingie.
cantique,
Huyu mfalme ni nani? Ni mfalme, mfalme wa utukufu, wa uwezo mu mabukomvi, mshindaji wa Golgota.
le roi d'honneur, puissant dans le combat, cœur de Golgotha,
Mufunguke mwe milango ya milele na mwache mfalme ingie,
ceux qu'il
na bale bote alikombola.
Si ce fut déjà un triomphe,
Oh, kama ilikuwa ni ushindi ya uwezo sana, sasa itakuya je ile shiku Bwana atengisha mutukufu yake kunji ya bakukombolewa ba mataifa yote, ba malugha yote,
sera fera entrer dans sa les nations,
ba mainchi yote.
ce que l'œil n'a point
Oh, kile richo yaonaka, kile rishikiwa yashikiaka, kile akiyapandaka mu moyo wa muntu, Mungu aliitayarisha juu ya bale anapenda.
qui n'est point entré
1 Corinthiens 2 verset 9. Na ndani yetu tuko na hii tumaini la baraka, tumaini la heri. Oh, na hakikisho ya imani tuko nayo mu yetu moyo. Luc 24 kuanzia mstari ya kwanza.
premier verset
Luc 24 versi ya kwanza. Siku ya kwanza ya juma kisha Sabatu, balienda kukaburi asubuhi mapema.
au sépulcre les
Balikuwa banesha kubeba mamanukato ile balikuwa banesha kutayarisha.
Ouvert que la pierre
Balikuta ribwe banesha déjà kuitosha pakaburi.
Verset 3 et
Verset 3, kisha bo kuingia abakupate mwili ya Bwana Mwili ya Bwana Yesu.
ouvert pas
Verset 4.
Qu'elles étaient
Wakati balianza kushangaa pa ile mambo, bantu mbili na manguo ya kuangala balibonekania, balibatokelea pale.
deux hommes splendissants se présentèrent à elle.
Ku verset 5, balishikwa na boka, baliangalia chini, lakini bali bantu balibaonesha,
Saisis d'effrayeur, baissèrent contre terre. Mais il leur dit, pourquoi cherchez-vous celui qui
juu ya nini Mungu natafuta katikati ya bafu ule ye kumujima?
il n'est point, il a été ressuscité.
Ku verset 6, ana hapa, lakini anesha kufufuka.
N'est-ce pas là une parole merveilleuse?
Shini sauti ya bei sana hii, na shebota batuonesha kwenda ku Yerusalema.
À Jérusalem, dans notre cœur, qu'il y a de plus grand et de plus puissant lorsque nous avons fait
Tuliona tulionja muyetu moyo kikubwa na cha uwezo wakati tuliweza kuingia mkaburi mule.
tombeau. Et à chaque fois, remercier mon Seigneur,
Na kila mara mimi kalaga nuna mshukuru Bwana wangu vile alifufuka,
ressuscité, d'être vivant.
vile ni mzima.
Tous les autres religieux
Aba bengine bote baba balianza madini bote bali bakia makaburi yabo.
dans leur servent les pierres
Sasa ilisaidia, ikunasaidia nini ile maibwe ya bei bekunaenga nayo makaburi yabo?
et
Ilikuwa ni bafilosofu bani kujulikana sana, lakini malakufwa na ile mafilosofi yabo.
avec philosophe, du grand chef religieux,
Kulikuwa bashefu ba mingi sana ba madini bakutomboshana, bote banakufwa, lakini Yesu Kristo mfalme wa bafalme, Bwana wa babwana, yarikuya kutukombola we na mie
et ils sont tous Jésus-Christ, des rois, des est venu racheter toi. Et dans ce corps de chair, où nous étions tombés,
na mwili ya bumuntu mule tulianguka, alitulurisha,
nés, été réconciliés
tulipatanishwa naye, tulisikilizana na Mungu.
une fois pour toutes,
Muipoke mara moja kwa lote.
dans Christ,
Mungu alikuwa ndani ya Kristo na alianza kupatanisha ulimwengu na ye moya.
réconcilié le monde lui-même. Ce ne sont pas seulement quelques femmes,
Iye kwetu paka banamuke bule bakiloko au bamitume bule,
plus de 5
lakini na banduku 500 kupita balimona Bwana wetu kisha ufufuko yake.
vu notre Seigneur sa résurrection. Je lis à ce sujet dans
Ninasoma pa hii mambo mu Wakorinto wa kwanza, 1 Corinthiens chapitre 15 ku verset yake 3, 1 Corinthiens 15 ku verset 3.
15, verset 3. Chapitre 15, à partir de Je vous ai enseigné,
Mili mifundisha mbele ya yote paka vile na miye ndiipokeaka, ya kwamba Kristo alikufa njuu ya mazambi yetu kufuatana na maandiko.
je l'avais, que Christ les Écritures. Verset 4, et qu'il a été enterré, qu'il a été ressuscité jour selon les
Mstari ya 4, balimujika na alifufuka siku ya tatu kufuatana na maandiko.
verset 15, le verset 5, pardon.
Mstari ya 5,
Est apparu à
alimonekania Sefas kisha kubale 12.
12. Ensuite, à plus de
Verset 6, kisha alionekania mara moja banduku 500,
fois. La plupart sont maintenant vivants, mais quelques-uns se sont endormis.
bamingi ni bajima, ni bamoja bamoja tu jo banalala.
Il est à Jacques, à tous les apôtres.
Verset 7, kisha alimonekania Jacques, kisha bamitume bote.
Verset 8, après eux,
Verset 8, kisha bote alionekania na mie sawa kwa kabishi.
il m'est aussi apparu à moi avorton. Je suis le moindre
Ku verset yake 9, njumi njo wa mbule wa mwisho kuba mitume, mishistahili kunita mtume, njumie miliangaisha kanisa ya Mungu.
d'être appelé ce que j'ai été l'église. Verset 10, la grâce de Dieu que je
Mstari ya 10, lakini kwa neema ya Mungu niko kile niko, na neema yake kwangu mie haikukwe bule.
et sa grâce au contraire fait beaucoup plus que
Mbali na ile militumika kupita bote,
non,
haina mie, lakini neema ya Mungu ile iko na mie.
mais la grâce de Dieu avec jusqu'ici cette de parole de Dieu considéré comme le plus
Kufikia hapa hii neno takatifu ya Mungu, Paulo alilibeba sawa wa mwisho wa bule.
Et il dit,
Mwiyote anasema kumwisho, anasema nami alinaonekania na mie vile vile.
La grâce de Dieu,
Kisha alishifu neema ya Mungu, anaandika, anasema ni kwa neema ya Mungu niko hiki niko,
et sa grâce
na neema yake kwangu mie Haikukuye bule.
n'a pas été. Ne pouvons-nous pas tous dire
Shebote hatuwezi na she kusema hii mambo moya moya leo? Shini kwa neema ya Mungu njo niko hiki na wewe uko kile unakuya leo, kile tunakuya leo haina kuse tulistahili
mais par la
au ni she tuliletea, lakini ni kwa neema ya Mungu wetu. Kisha nikunasoma mpaka mu chapitre moya moya umo mstari ya 20.
Or, Christ est ressuscité d'entre les morts
Sasa Kristo alisha kufufuka toka wafu
comme le premier de ceux
sawa wa kwanza
endormis, verset 21.
katikati ya bale bote balikuwa benye kulala. Juu sa vile lufu ilikuya kupitia muntu moya, njo paka vile ni kupitia muntu moya ufufuko ya bafu ilikuya.
En effet, comme en Adam meurt, de même en Christ
Verset 22. Na ni kweli paka vile ndani ya Adamu bantu bote, kupitia Adamu bantu bote beko na kufwa, njo paka vile kupitia Kristo bantu bote bataluria kubujima, kila muntu mu mstari yake, Kristu sawa malimbuko, kisha bale bote beko na Kristo wakati ataluria.
Verset 24.
Verset 24. Kisha Mwisho itafika.
viendra la fin. Nous savons qu'il y a une et une deuxième résurrection.
Kumbi tunayua kwamba Ufufuko ya kwanza na ufufuko ya pili. Ufufuko ya kwanza itafika wakati Yesu Kristo atarudiaka, na bafu katika Kristo batafufuka
Jésus viendra ressuscité dans l'incorruptibilité.
Mumili yashokuharibika, kufuatana na 1 Corinthiens 15 ku verset 51 na 1 Thessaloniciens 4 ku verset 13.
Thessaloniciens verset 13. Corinthiens 15,
1 Corinthiens 15 verset 51 Na 1 Thessaloniciens 4 verset 13.
verset 13.
Hii maandiko mbili ikunasema yula kuluria kwa Bwana kule kuna karibia sana sana. Sasa kuna kuweza kuwa muntu aulisi, nani kumbi anaweza kuisema na hakikisho sawa hii?
Certitude.
Barafiki yangu,
Pas à faire ici
hii haina
ou à des
haina mambo ya bantu ipime na akili ya kimuntu, lakini hii ni sauti ya Mungu ila ikoto lake njo ile balitupa, njo hii wakati balitufunulia yo kwa Roho Mtakatifu.
Et c'est pourquoi telle certitude
Njo kwa maana njo hii hakikisho hii njo ile iko maroho yetu,
imprègne n'a été produite ni par toi ni par
haina wewe uliyekamo au mie, lakini ni roho ya Mungu kufuatana na sauti ya Mungu ile Muyako roho na muyangu.
dans le mien. Colossiens 2,
Tusome tena Colossiens 2
verset 13.
kuanzia verset 13.
Chapitre 2,
Colossiens 2 verset 13.
Vous aussi,
Na mwe vile vile, mwe bale zamani mulikuwa bakufwa
morts dans vos transgressions, circoncision de votre chair,
mu makosa yenu na kutokutairiwa kwa mili yenu, Mungu
vivre ensemble avec lui en
alimilurisha kubujima naye mukumisamehe kwa neema makosa yetu yote.
Verset 14, en ce qu'il a effacé des fautes
Ku verset 14, alijima mukanda ya mankosa ile maamri ilianza kutuhukumu, ile ilianza kutushindishwa ukovu,
et qu'il l'a fait disparaître
alipoteza mukuipopola kumusalaba.
Verset 15, puis, ayant désarmé les puissances,
Verset 15, na kisha kuvula mawezo yote na mautawalo yote, alibatoa Peupe akibawina kubatawala ndani yake.
publiquement D'elle. Oh, quelle parole merveilleuse.
Oh, ni sauti ya bei ya utukufu.
Par Golgotha,
Kupitia Golgota,
seulement nos péchés qui ont
aina tu mazambi yetu balisamehe,
seulement que l'acte des fautes
aina kusema tu ile mukanda ya makosa baliijima, aina bule ukombozi ilikuya, lakini na maisha mapya kwa neema ya Mungu wetu.
rédemption qui est venue, une vie nouvelle, notre Dieu. Nous avons
Tulisulubishwa naye, balitushika naye, tulifufuka naye njuu ya maisha ya sasa kwa neema ya Mungu wetu.
enseveli avec lui, vie nouvelle de notre Il est dit ici que tout cela s'est produit
Banasema hapa sema yote ilifika kwa kupitia msalaba, kisha kuvula mawezo yote na mautawalo yote.
complètement désarmé les autorités. Cela en fait partie.
Hii njo ile kazi alifanya.
Nous avons affaire aux ennemis qui
Oh, mambo tukunayo ni mawezo ya mawezo bale bali bawina bali bote balijitoa.
encore du moment
Bamingi katikati yetu beko nakumbuka mwile wakati bantu balijitoa pasho kusema kintu
total conditionnel nous est tombé dessus.
Wakati ilitufikia manégociation yote
N'ont pas abouti.
kusikilizana, balitafuta kusikilizana kote byote bikwendeki.
Sûr de la victoire, exigé
Bale balikuwa na nguvu balisema
une reddition
mulitowe mwe bote, mwe bote mulitowe mikono yulu
Et mes amis, il n'est pas
pasho kintu banduku Hautakuwa na fierté aena kusema
national pour quand on a vu de
kama uliona ile mambo ya vile inafika, unaona ba général mbeku na manguo na mampete yabo ya général bashaweka mikono yulu, beku nenda kulipeleka njo bane babamba bane bawina.
uniforme Une capitulation.
Oh, ni kuanguka, ni kusema bane miwina, bane mitawala kunaisha.
La capitulation que nous
Kuwina huku tunasoma hapa hii asubuhi,
est la plus
hii njo ilikuwa yenye kueneana, hii njo ya mwisho, Njo yenyewe iliweza mambo, ilimaliza yote ile yafikaka mu habari ya bantu.
définitive, totale.
Shetani na jeshi yake yote bali bawina, na tunamini mushindi yene kwenea ili ilifanyika pa msalaba ya Golgota. Yesu ni mshindaji, Yesu ni mshindaji na alitupa ile ushindi kwa neema.
Jésus offert la victoire Verset 15.
Banasema pa mzuri mzuri ku verset 15,
Complètement désarmé les
kisha kuvula ile mawezo yote na mautawala, halibatoa peupe akibatawala ndani yake. Colossiens 2 ku verset 15.
Pouvoirs de péché,
Uwezo yote ya zambi, uwezo yote ya malari, uwezo yote ya lufu, uwezo yote ya adui, yote baliwina pa musalaba ya Golgota.
Et si nous croyons foi biblique,
Na kama tunamini muhii imani ya Biblia iliyokuwa imani ya ufufuko, haina imani ya kufa, lakini ni imani ya ufufuko, imani ile ilisha kufufuka na Kristo.
ressuscité, Pourquoi
Njo kwa maana tunapenda tupokee ile ushindi kwa Mungu wetu muimani yene kuenea kwa mkono ya Mungu ya moya.
cette victoire Dieu, de Dieu lui-même. Pour cela,
Tusome njuu ya ile
de 1 Pierre 2,
mu 1 Pierre chapitre 2, nju tushikie ile Mungu alitufanishia shebale tunamini
afin de comprendre a fait par Golgotha, Jésus-Christ.
Golgota ndani ya Yesu Kristo.
1 Pierre chapitre 2,
1 Pierre 2 verset 7.
1 Pierre chapitre 2 verset 7.
1 Pierre 2 verset 7.
C'est donc à vous qui possédez la confiance
Heshima ni yenu mwei bale munamini, bile bizuri ni byenu, ni mwe bale Mungu na imani.
Dieu. Amen. À vous qui avez la foi, précieux est accordé.
Ibi bizuri ni byenu, mwe bale munamini, mwe bale Mungu na imani, ibi bizuri ni byenu.
Ibi bya bei ni byenu.
Mais pour les incrédules,
Lakini kwa bala bamini, ribwe ile bajengaji balitupa njo inakuwa ribwe lya mukona. Verset 8.
Une pierre d'achoppement, rocher de scandale,
Na inakuwa ribwe lya kikwazo, mwamba ya kukwali hapo,
trébuche
bekuna kwalako, bekuna kwala
leur désobéissance,
mukuvunja kwabo sauti, mukuvunja kwabo sauti ya Mungu,
désobéissance.
Mukuvunja kwabo sauti ya Mungu.
Bien-aimé, celui qui se heurte
Bapendo, ule kuna mkwala Yesu Kristo,
intérieurement un oui total
ndani yake hamuna ndio yene kwenea mumambo yote ile anasema, nikusema ndani ya ule muntu muku kutokuamini, na kule ni kutokuamini kule jo kule kuku na zala ndani ya huyu muntu ile buntomboshi wi neno,
lui qui est là l'offense et le
lakini imani yo kunafukuza buntomboshi.
Salut.
Hii mwamba ya kikwazo ikunakuwa mwamba ya wokovu kwa ule anaamini. Haleluya! Na tukunalamusha macho yetu kwa ule alituijaja neema na rehema.
Ensuite, le verset 9.
Kisha ku verset 9 nasema,
Par contre,
mwe munachana nabo, muku kizazi kya bateule, kikuhani kya bafalme, taifa takatifu, bantu bale Mungu alichakula bakwe baki,
afin que vous proclamiez
juu mutangazi mawezo ya ule alimita, animitosha mungiza, animingisha munuru yake ya kushangaa.
Verset 10, vous qui étiez
Verset 10, mwe bale zamani amukwake taifa yake, lakini hapa sasa munakuwa taifa ya Mungu.
maintenant Autrefois
Zamani mulikuwa kabasho buluma ya Mungu, lakini hapa sasa munakuya bale banapokea utaji, banapokea huruma ya Mungu, buluma ya Mungu. Haleluya, sifa na heshima kwa Mungu wetu.
C'est un fait divin.
Hii ni kazi ya Mungu.
Croyant
Na baaminifu bengine balisema, beko nasema
30 ans de foi,
kunapita miaka banakawa 20 30, lakini beko naomba tena mpaka Mungu abarumie neema, abayue kusema tuku déjà taifa ya Mungu batakatifu, tunaisha kuwekwa muali, tuku déjà batoto ya Mungu muali ya bumwana, banome na banamuke. Mwe zamani bala mukwake taifa ya Mungu, lakini hapa sasa mwenjo taifa ya Mungu. Hatutaikuyaka tena, tuku déjà pa sasa taifa ya Mungu.
Écrit
Jean anaandika mumkanda yake mu chapitre 3, anaandika hivi sema tuko batoto ya Mungu, kile tutakuyaka
que nous serons n'a pas encore été
akiaonekana, lakini
cela sera manifesté.
Pale kitaonekana
Nous serons semblables.
Tutafanana naye.
Chapitre
1 Jean 3 verset 2.
3, le saisir peut-être,
Pengine hatutaweza kuishika, utapenda ulale mumvumbi useme Bwana wende mbali nami njuu mi kumutenda zambi, lakini ni hakika ni njo tuko batenda zambi, kumbi njo kwa maana hatukuwezi kulisaidia.
coucher dans la que nous sommes
Alikuya sasa atusaidie, atuokoe.
Le message
Hii njo ujumbe ya Injili, na tuneamini na roho yote na nafsi yetu yote.
de tout notre C'est seulement maintenant dans Pierre,
Mu Pierre, mu 1 Pierre 3 verset 18.
Christ aussi est mort
Kristu na ye vile vile alikufwa mara moya, ye mwene haki alikufa mara moja juu ya zambi, ye mwene haki juu ya bakosefu, njo atupeleke kwa Mungu.
Dans la chair, ayant été rendu vivant
Ye balimuua mumwili, lakini ye alikuwa mzima mukiroho.
quant à l'esprit, lequel aussi il est
Mule kiroho alienda kuhubiri Ile maroho ilikuya mungereza, ilikuya mu prison.
prison. Lire dans l'épître aux Éphésiens,
Tunaweza kusoma pa sasa kitabu kya Waefeso mu chapitre 4.
Qui est descendu,
Sema, ni ule alishuka, njo ule moya moya alipanda,
il est monté au ciel
alipanda mambingu
et a fait des dons
Na alikabula mazawadi kubantu. Ephésiens 4 verset 8. O, kama leo tuliweza kupokea kwa imani vile abi hatuyabebaka hatuyabambakayo kile Mungu alitufanishia ndani ya Yesu Kristo Bwana wetu pa msalaba ya Golgota. Kristo alikufa mara moja kwa lote njuu ya mazambi yetu, ye mwene haki njuu ya bale bantu abakwe benye haki, ule ye alikuwa safi kwa bale balikuwa babuchafu, ye wa shokufwa njuu ya bale bakufwa.
Une fois pour toutes, nos péchés injustes, Pris sur lui
Alilitwika mambo yote.
Si précieux à ses yeux,
Tulikuwa na bei sana kumacho yake, we na mie.
Tout cela.
Alilitwika biote ye moya.
Là, même le cœur le plus dur,
Hapa hata roho ya maibwe italekea, ilipashi kusema Bwana, kama njo byote bile vyakweliunifanishia, kumbi hapa
seulement une possibilité.
Niko tu na possibilité moya, nijitowe, nikuamini, nipokee kwa neema kile ulifanya, kile ulinifanishia.
Christ,
Kristo,
une fois pour toutes, pour tes péchés et les miens,
mara moja kwa lote, juu ya mazambi yako na yangu, juu ya mazambi ya bale bote manjina abo baliandikakayo mukitabu
de vie.
Ya bujima juu yabo, ye ni kondoo wa Mungu ule balichinja.
Il est
Na wakati alikufa pa msalaba, alilalamika, yote inatimizwa.
Il s'est exclamé, Jean 19, verset
Mu Jean 19 verset 30. Kisha alishuka juu mwagano la kale, alitanguliaka kusema, lufu, mitakuya kwako, takuwa kukutenkesha, mitakuya kaburi, nitakuwa kutetemesha kupa fambi ya boka. Verset 14 mu traduction Luther
Et je suis convaincu Que la mort recevait
ya Mose 13. Niko na hakikisho ya kwamba lufu wakati ilianza kupokeaka bakufa bote beko na mushukia mule ndani, akwake mambo hata moya ilianza kumfikia, lakini pale mfalme wa bujima pale alishuka mule lufu, oh, lufu ilitetemeka, iliyua kusema saa yake inafika.
Il a perdu
Lufu ilipotesha uwezo yayo mwile wakati yule ya taifa ya Mungu, juu damu ya upatanisho ilimvuya pa msalaba ya Golgota.
Et il n'a pas pu faire autrement que de faire ainsi et de se soumettre
Ili kile iliweza kufanya ni kutii yote yona na mawezo yote. Ye ilikuwa adui lufu, ilijitoa. Mwamini leo ilikuya ni kulitoa, kuichika mawezo yote ya shetani ilianguka, ilichika, baliiwina. Yesu alitoka sawa mshindaji wa utukufu.
Il savait C'était des croyants à la vie éternelle.
Aliiwaka Baliwaka se balikuwa ni baminifu, balikuwa na bona, balikuwa na imani njuu ya bujima milele. Balianza kuchunga tu shiku yeneye. Ni nini ilianza kufanyika ndani hapo? Miko nakumbuka ile ndugu Branham alisemaka, aliona mamambo mkiro na muonyo, na ye alienda Mule mushemo.
Vu certaines en vision, il était transporté en bas. Je Seigneur descendre.
Alisema, Milimwona Bwana iko nashuka hapa sasa.
Abraham,
Minashikia Abrahamu iko nasema, oh, njoo ile sauti, njoo ule alinitembeleaka pale milikuwa menesha kuikala
assis, térébinthe,
kuile michi.
Énumère tous ses saints
Kisha alianza kutaya batakatifu bote
de leur heure.
Bamwile wakati, oh, bale ile mambo ilibafikia. Oh, na she wakati yetu inachofwa yo hii inafika ile Bwana ambayo atajitukuza tena.
Demanderons pas longtemps aux incrédules.
Hatutayomba kubasho kuamini, sema baamini. Roho Mtakatifu ye moya itebashukia, itebahakikisha, itebapeleka kwa Kristo.
Amènera
Hii mimi naamini na moyo wangu yote Na nafsi yangu yote.
toute mon âme. Ce n'est plus ton
Ile haitakuya injili yako wala yangu, lakini itakuya ni impact, ni bujito ya Mungu ile itabamba pa injili, inakuwa uwezo ya Mungu. Bapendwa,
Doit avoir lieu après ce
tutabatiza kisha ikaji, kisha mahubiri.
Souhaite
Kuku bale banapenda kubabatiza,
donner suite et
kumbe tutenda kubabatiza.
Brièvement
Sasa tutengia mu ile mambo ya ubatizo. Bale bote balianzaka kuamini, bale ba bya kweli tu baliamini Yesu Kristu, bale mu roho yabo beko na hakikisho ya kwamba Yesu Kristu
à la foi, vraiment cru foi en Jésus-Christ, dans leur cœur, Jésus-Christ, leur sauveur,
ni mwokozi wabo, mkombozi wabo,
qu'il a pardonné leurs fautes,
alisamehe makosa yabo, aliondosha uovu yabo, Balisha kusikilizana na Mungu.
et leurs péchés, réconcilié avec Dieu.
Bapendwa, roho ya Mungu imivute leo munamuna ya upekee, muuwezo kabisa.
L'Esprit de Dieu vous attire aussi
Migune mionyesha
qui aujourd'hui dans
ule leo mui makutano ashishikie courant
d'air, le puissant courant
courant ya uwezo ya Roho Mtakatifu, ya Roho ya Mungu inamufikia.
et il y Repensera un jour.
Ni kusema kuna mwisha siku moja atakumbukaka: oh, juu ya nini nilikangalaka ndifungaka roho yangu? Juu ya nini nilikatalaka?
Je n'ai pas accepté l'offre.
Shikuichike mwito ya Mungu.
Les personnes qui n'ont jamais
Bantu bale abayashikiaka injili
ne s'en sortiront.
Abataepukaka, abatatulizanaka, lakini bantu bale balimushikia na banakatala bamwichike
Accepté ne leur seront pas épargnés. Et
kuri makemeo aite bachafuashi.
Ils peuvent être à eux-mêmes un tourment.
Kwabo na ile mambo kwabo jo itaanza kuba itebateswa, itebangaisha.
Laisse-toi
O moyo wa bei, ichika mwito ya Mungu, ichika Mungu akurumie, akusaidie. Ye kuna samee makosa yako yote na mazambi yako yote na kukutunza kumagonjwa yako yote, kumabulema yako yote. Leo uwezo ya Mungu kwene yano mwi nyumba hii jua kuokoa nafsi yote, kufungula roho yote, kutunza mwili yote.
Jésus-Christ
Yesu Kristo yeko sawasawa jana, leo, yeko sawasawa milele.
Mais la parole
Lakini neno inafaa izale ndani yetu imani, na imani haitabakia ene kuikala kimya. Imani inatumikaka na Mungu ekunejifunula kwa bale kwa imani bana mubamba kumasauti yake.
La résurrection de notre Seigneur est en effet le couronnement l'œuvre de Si nous acceptons aujourd'hui se faire baptiser,
Ufufuko ya Bwana wetu yo njo ilikuya ilikuya kukamilisha kazi ya wokovu. Bale batechika leo ubatizo banesha kupokea mafundisho juu ya ubatizo, njuu ishikwe tena na mafaa tusemepo. Mungu atubarikishe bote. Niko nashikia
et que nous demandons
na santiri ya kwamba hapa tukuna muomba Mungu ye aoneshe uwezo yake yenye kuenea kufuatana na neno lake, kwa uwezo ya damu yake, kwa uwezo ya roho yake, kwa uwezo ya jina lake ndani yetu shebote. Hakikishe neno lake, ajitukuze ndani yetu.
en nous. À lui
Kwake sifa, heshima, utukufu, ibada. Yesu Kristo ni mzima, yeko sawasawa jana, leo, yeko sawasawa na milele yote. Na sa vile ni mzima na yeko sawasawa na leo kuna okola, na leo kuna tunza, na leo kuna sema, ekunejifunula na leo njuu yeko sawasawa mpaka vile alikuwa jana. Haleluya! Tuichike na roho yetu yote mwimani na tutaona utukufu ya Mungu. Haleluya! Mujina la Yesu Kristo wa Kunazareti, hii Ifanike.
se fasse. Que cela soit fait. Amen.
Ile ifanike. Amen. Tushimame, tushongole, lakini tuabudu sawa muntu moya.
Mais adorons Père Céleste,
Baba aliye juu, tunakusifu juu ya asubuhi, juu ya neno lako takatifu ya bei.
matin, parole, Seigneur, nous sommes si heureux de pouvoir
Bwana, tunafurahi vile tunashikia neno
tu as laissé pour ton peuple
ile ulikaburia taifa yako, batoto yako, bateule yako
jour. Oh,
juu ya leo. O Bwana, Bwana, Hatuna atueneshe bei ya ile neema, lakini weye ulituangaikia, ulitutakasa, ulitusafisha mudamu yako.
nous n'avons pas la valeur de cette grâce.
O Bwana, tunakuabudu njuu wewe ku msaada yetu, wewe uwezo yetu, nguvu yetu, Weye kwetu nakuya wote juu ya yote Bwana, njo kwa hili Bwana tunakusifu, tunasifu jina lako ya uwezo.
Tu es pour nous tous.
Oh Bwana, maroho yetu ikushifu, fanya maroho yetu ifunguke Bwana, binwa yetu bikushifu. Oh Mungu, haleluya! Sifa kujina lako Bwana, sifa kwako mujina lako Bwana. Kuya hapa mara ingine tena,
Seigneur, encore plus de ton esprit, Seigneur.
roho yako inge, uwezo yako tena ongeze, utujaze Bwana shebot na uwezo ya juu na uwepo yako Bwana.
Si ce n'est
Oh Bwana, kama haina vile, umba tena kintu tena Bwana, tunaiomba Bwana, tunaiomba mujina lako. Haleluya, sifa kwako mujina lako. Haleluya, pokea, pokea mashukuru, pokea sifa o Mungu, o Bwana, sifa.
le remerciement, Seigneur.
Haleluya, Amen.
Amen.